Za saizi ndugu zangu, salamu aleikum. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo kuna sehemu nilikuwa napita nikaona sehemu hii ni sehemu ya miti mikubwa. Tukisema miti mikubwa kunafanyika vitu vingi. Hapa kuna majini, hapa kuna majini tofauti tofauti ambapo wako hapa. Tunafanya matambiko na tunafanya shughuli nyingine. Lakini pia kuna sehemu kama hizi watu wamekuja kufungwa. Watu wamekuja kufungwa, mpenzi mtazamaji, napokuambia watu wanafungwa, napokuambia mtu umefungwa, riziki zako zimefungwa, umekuja kufungwa uzazi, umekuja kufungwa nyota yako, utambue mimi siku ya leo nawaonyesha namna gani mtu anakufunga. Mtu anayekufunga, tazama mpenzi mtazamaji, kama huyu hapa, huyu mtu hapa amekuja kufungwa nyota yake, amefungwa riziki zake, amefungwa nyota yake, amefungwa mafanikio yake, amefungwa kila kitu chake, ina maana kimeweza kuharibika. Lakini mtu amekuja kufungwa hapa, amefungwa hapa na kitambaa cheusi na hilizi nyeusi, lakini pia amekuja kufungwa na huu msumali wa jahazi. Kwa hiyo mtu huyu amekuja kufungwa kifungo hichi, mpenzi mtazamaji, hata kuja kufunguliwa mambo yake hata kuja kufunguka mpaka hapa tuje tupafungue. Sasa hapa namna gani unapafungua? Kuna vitu natakiwa ufanye. Lazima upate kuku mwekundu hapa, lazima upate kuku mwekundu, lazima upate kondoo mwekundu, lazima upate mbuzi mwekundu, ndio uje hapa sasa na viungu saba, uje umfungue huyu mtu, mpenzi mtazamaji, aliyefungwa hapa. Ina maana huyu mtu mambo yake alishaharibika, biashara zake alishafilisika, kila kitu chake kimefungwa hapa, kwa sababu huko aliko hajui maskini ni kitu gani kimeendelea katika maisha yake, ni kitu gani kimeendelea katika kazi zake, yeye hajui. Lakini kumbe kuna mtu ambaye aliweza kukosana naye au ni mtu asiyetaka mtu huyu afanikiwe, ndio maana amekuja kumfunga hapa kifungo. Mpenzi mtazamaji, hichi ni kifungo kikubwa, ni kifungo kikubwa sana sana sana. Huyu mtu mambo yake ameshaharibika na hata kuja akafanikiwe kwenye maisha yake huyu hapa. Lakini hapa pia tunatazama kuna mtu pia, hii ni damu mpenzi mtazamaji, hii ni damu. Lakini huyu mtu kwa nini amekuja kufungwa hapa? Amekuja kufungwa hapa na kondoo. Huyu ni kondoo ambaye amechinjwa, kafara yake ina maana amechanganywa kondoo mwekundu na kondoo mweusi. Amechanganywa hapa, akaja akachanganywa na vingila na vya huyo mtu, akaja akapigiliwa hapa. Huyu mtu aliyofungwa hapa, mpenzi mtazamaji, namuonea huruma sana, kwa sababu kifungo cha hapa kilichofanyika ni kikubwa sana. Kwa nini amefungwa hapa? Huyu ni mtu ambaye amefarakanishwa yeye na familia yake. Kwa nini tunasema amefarakanishwa na familia yake? Ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana, alikuwa anasaidiwa sana, ni mtu ambaye alikuwa anategemewa sana katika familia. Lakini kuna mtu tu ambaye hataki huyu mtu yeye na familia yake wawe na maelewano mazuri kwa sababu zake yeye mwenyewe, na ndio maana akaja akachanganya zile kondoo mwekundu pamoja na mweusi, akaja akachinjwa pamoja. Kuna makafara huwa yanafanyika. Baada ya kufanya ile kafara inafungwa sasa kwenye hii nailoni hii. Ikishafungwa, maana ni ngumu sana hii kuchoka, ina maana imefungwa kwa muda mrefu, na ndio maana unaona kuna wanyama wamekuja wameitoboa hapa. Lakini hii ni nailoni ambayo imefungwa ikaja ikapigiliwa na mchanga wa njia panda saba na mchanga wa makaburi, umechanganywa kwa pamoja, mpenzi mtazamaji, ukachukuliwa na yule kondoo ukaja ukafungwa. Hiki ni kifungo kibaya sana mpenzi mtazamaji. Ukifungwa kifungo hiki utambue kila kitu chako kimeharibika, kwa sababu hapa kumechanganywa mchanga wa makaburi, kumechanganywa mchanga wa njia panda, kumechanganywa damu ya kondoo mwekundu pamoja na mweusi, vikachanganywa na vingila kwa pamoja, ndio maana kukatokea hichi kifungo. Huyu mtu huko haliko hajui maskini kwamba yeye alishafungwa na familia yake, alishafungwa, walishafarakanishwa na familia yake kwa muda mrefu, na ndiyo maana mambo yake alishaharibika. Kama ni alikuwa ni mtu na mume wake maskini wamefarakanishwa, sasa hivi wameachana, na mwanamke huyo hapati mume tena kwa sababu amekuja amefungwa hapa. Mpenzi mtazamaji, kama kuna mtu kakufanyia hichi kitendo, wewe hujui mambo yako yameharibika, hujui biashara, kwa nini wewe na mwenzi wako hamuelewani. Mpenzi mtazamaji, ni hichi kifungo, ni kifungo kikubwa na kifungo hatari sana. Lakini pia jamani, wapenzi watazamaji, tuko hapa, kuna mtu kaja kafungwa uzazi, kafungwa uzazi, kaja kafungwa uzazi. Mpenzi mtazamaji, tazama. Pia huyu mtu kaja kafungwa uzazi, tazama, kafungwa kwenye lailoni. Tena huyu mtu bila huruma kafunga ili hii kitu isiloane, isije ikapeperuka, maana ikiloana kama hujafunga hii ukaidhibiti, basi italoa na mvua ikishitakavoloa itatoka. Lakini huyu kafunga na malailoni ili mwenzake asizae, ina maana huyu kaja kumfunga uzazi. Mpenzi mtazamaji, Maskini unahangaika sana kutafuta watoto, unahangaika sana mashariki, magharibi, kaskazini, umemaliza waganga na waganguzi. Waganga na waganguzi anakuwa hawezi kukusaidia kwa sababu hajui ulipofungiwa ni wapi. Sasa kama wewe mpenzi mtazamaji uko Mbeya, uko Iringa, uko Njombe, uko Kenya, uko Nairobi, mtu akaja kukufungia hapa, ni mtaalamu gani ataweza kuja kukufungua hapa mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo namna gani inachotakiwa kufanyika mpenzi mtazamaji, kama ulifungwa kifungo hichi, ni lazima kuonekane kifungo hicho kimefungiwa wapi. Kisha huyu aliofanya hapa amefunga, kuna lazima kuna vingine amechanganya. Amechukua damu yako wewe, ameichanganya. Baada ya kuichanganya, amechukua majina yako yote manne, amekuja amechanganya akaweka hapa. Baada ya kuweka hapa, kama ni mtu ambaye anakujua kiundani, amechukua unyayo wako, amechukua kucha zako, amechukua nywele zako, akachanganya vyote kwa pamoja na damu yako, akaja akafunga hapo. Mpenzi mtazamaji, huyu mtu kakumaliza. Kakumaliza. Kama ni wewe mama, kakumaliza, kwa sababu utahangaika, hutakuja upate mtoto, utakunywa dawa zote, hutakuja kupata mtoto. Sasa kama mtaalamu atakayekuwa amekutizama vizuri na kukuangalia vizuri, amegundua kifungo ulichofungwa, ili aweze kukufungua kifungo hichi, hata kama yuko mbali sasa hajui kifungo chako kimefungiwa mahali gani, ni lazima kuna vitu avipate. Ili kuja kufungua kifungo hichi, lazima kwanza aweze kupata mnyama, amwage damu, kwa sababu kilichowekwa hapo ni damu yako. Kumwaga damu kufuta hii. Kisha baada ya kupata hapo, na yeye apate majina yako vile vile manne yalivyoweza kufungwa hapa. Kisha akwende kwenye mti mkubwa kama huu ulivyo, mpenzi mtazamaji, kwa sababu hii miti mikubwa iko sehemu mbalimbali, lakini lazima atafute mti mkubwa kama hivi, ndipo achimbe shimo chini yake, aweze, kuna maneno ya kiganga aweze kutabania akiwa na yule mnyama na ile damu, aweze kutabania kupitia majina yako, mpenzi mtazamaji. Atakapotabania kupitia majina yake, kifungo hichi kitafunguka. Kwa nini kitafunguka? Kwa sababu vile vilivyofanyika kule ndivyo vilivyofanyika kwenye miti mkubwa. Kisha kuna maelekezo utapewa, utaona mambo yako yatafunguka. Kwa hiyo usipojua utajikuta unaangamia, unateseka, kupata mtoto hupati, biashara zako zimeharibika, kila unachofanya hakiendi. Lakini tazama watu walivyofungwa kwenye huu mti, mpenzi mtazamaji. Tazama kuna vifungo vingapi kwenye huu mti. Tazama mpenzi mtazamaji, ni watu wangapi? Tazama watu wamekuja kufungwa, hilizi hizi zote wamefungwa hapa. Wengine wamefungwa wasipate mtoto, wengine wamefungwa wasifanikiwe, wengine wamefungwa wanachofanya wasifanye. Yaani wengine wameharibiwa kazi, wameharibiwa biashara, wameharibiwa uzazi. Yaani ni vifungo, vifungo, vifungo katika hii miti, katika huu mti mkubwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi napenda kushare na nyinyi wapenzi watazamaji, unapokuta mambo yako hayaendi vizuri, unapokuta unahangaika hupati mtoto, unapokuta kila kitu chako hakifanikiwi, utambue kuna vitu kama hivi umefanyiwa. Ninapowaambia, unaponipigia simu nikakwambia bwana umefungwa, kifungo chako ni kikubwa, utambue umefungwa kama hivi ninavyowaelekeza hapa, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo ninavyoelekeza kwamba wewe umefungwa ni kifungo chako kubwa, inatakiwa tupate hichi tupate hichi, kwa sababu tazama huyu mtu kama huyu kafungwa hapa, tambua huyu huko aliko hajui maskini, kwa nini mambo yako hayaendi, kwa nini biashara zake hazifanikiwi, kwa nini kila anachokifanya mwanzo mambo yake yalikuwa vizuri, kwa nini sasa hivi hayaendi? Kwa sababu huyu mtu kafungwa, na huu hichi kifungo kilichofanyika hapa ni uchawi. Maana kuna uganga na uchawi. Sasa mtu anayefanyia mwenzake hivi, utambue huu ni uchawi, wapenzi watazamaji. Mimi naendelea kuwapa elimu namna gani unaweza ukaona mambo yako hayaendi, wapenzi watazamaji. Nitazama vifungo vilivyo vikubwa, mimi nimekuja huku. Tazameni wapenzi watazamaji, si kwamba ninachowaambia, tazama kote huku ni vifungo. Mtu amekuja amefunga, huyu kafungwa, huyu ni hilizi wapenzi watazamaji. Hii ni hilizi, mtu kaja kufunga kapigiliwa na huu, hii ni msumari wa jahazi huu, wapenzi watazamaji. Sasa tazama wewe huko uliko hujui wewe, mbona kila kitu chako kimefunga ni nini? Ni mtu amekuja kukupiga hapa, yani amekuwekea na amekupiga na msumari wa jahazi eh? Tazama mambo yako yanakufa. Tazama mtu huyu kaja kukupigilia wewe hapa. Hizi ni hilizi zote hizi eh? Hizi ni hilizi, watu wamefungwa wasifanikiwe, watu wamefungwa mambo yao yaharibike, watu wamefunga biashara za watu, watu wamefunga kila kitu chako. Ukiona kimeharibika, tambua watu wamefunga. Tazama ni vifungo vyote hivi. Tazama mpenzi mtazamaji, hivi ni vifungo ni vifungo vyote hivi. Watu wamefungwa wasifanikiwe, watu wamefungwa mambo yao yasiende, watu wamefungwa wasizae eh? Tazama vifungo vyote hivi, hii ni hilizi.
Watu wamefungwa biashara zao, wamefungwa ndoa zao. Mtu kafunga ndoa yako isiweze kuwa na baraka. Mtu amefunga mume wako asikupende. Wote hivi ni vifungo, mpenzi mtazamaji. Nikikwambia mume wako amefunga, nikikwambia wewe umefungwa usikubaliane, usisikilizane na mke wako na mume wako, ina maana ni vifungo design hii. Ukiona mke akusikilizi, kifungo namna hii. Ukiona mume akusikilizi, kaja kafungwa, kapigwa pini kwako na kufungua kwa upande mwingine. Wewe mume wako atakuona kama mwanaume mwenzie tu, wala hata kujali wala hata kuthamini. Kila kitu chako kitakuwa hakiendi vizuri. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, utambue hiyo ni shida kubwa sana. Mimi nawapa elimu. Tazameni, nikisema umefungwa, kuna uchawi, una nuksi, una mikosi, umefungwa biashara zako, umefungwa kila kitu chako kisifanikiwe. Kwa sababu wapenzi watazamaji, watu wanaloga, watu wanakuwa na hila. Huyu kafungwa vifungo 7, tazama huyu kachezewa, kafungwa vifungo 7, kafungwa hapa. Sasa umefungwa mashariki, umefungwa magharibi, umefungwa kaskazini, umefungwa kusini. Wewe utakuwa utahemea wapi? Nyota zako zimechukuliwa, zimekuja kufungwa hapa. Hapa kuna mchanga wa kaburi, hapa kuna mchanga wa njia panda. Hebu tazama. Hapa kuna damu ya mnyama mmoja yule wa porini. Wamekuja wamechanganya pamoja, wamekufungia hapa. Wewe utapumulia wapi, mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo mimi Mama Kavumo naendelea kukupa elimu kwamba ukiona kila kitu chako kila siku nikikwambia umefungwa, na maanisha umechezewa michezo kama hii iliyofanyika hapa. Lakini kokote ulipo, kama kuna michezo imefanyika kama hii, tunaweza kukusaidia. Kukusaidia namna gani? Unaweza kuwasiliana na mganga ambaye amekizi vilinge 7 na mtaalamu ambaye anaweza kuzunguka kama hivi, kupita katika tawala za mizimu katika sehemu kama hii, kuja kuangalia ni kitu gani kinaendelea, anaonyeshwa na mizimu. Kwa hiyo hawa watu hawa tutawasaidia. Kuwasaidia kwake ni nini? Lazima mimi Mama Kavumo nitajitolea, mimi kama mimi nitakuja hapa, nitaandaa, inatakiwa tupate kondoo. Tutakapopata kondoo, tutapata na baadhi ya vingila kama hapa, tutakuja tutachinja yule mnyama na tutaweza kuwafungua hawa watu wote hawa. Hatutajali ni watu wa wapi na watu wa wapi, lakini tutawasaidia kwa sababu mizimu na masharifu inatuongoza tusaidie watu. Kwa hiyo hawa watu maskini huko waliko wanapata tabu, na moja ya kuweza kupata neema na baraka na kuweza kusaidia watu ni kusaidia watu, awe anakujua au hakujui. Kwa hiyo hawa nao, wapenzi watazamaji, mimi nitawafungua na nitawasaidia hawa mambo yao ili waweze kufunguka, na wao huko waliko wataona mambo yao yamefunguliwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi siku ya leo nilikuwa nawapa elimu na nilikuwa nawaonyesha nini maana ya vifungo. Kwa nini ukiambiwa umefungwa, kwa nini mambo yako yanakuwa hayaendi, kwa nini vitu kama hivi? Wapenzi watazamaji, watu wana hila, watu binadamu sasa hivi hawaoneani huruma. Mtu kakasirishwa, basi anaona bora maisha yako wewe hapendi wewe unavyofanikiwa, anaona bora hakuharibie tu kama hivi, akufunge wewe upate shida, wewe upate mitihani. Mpenzi mtazamaji, usikubali kupata shida. Sema kifungo kwangu basi, sema shida na mitihani kwangu basi. Kwa hiyo wasiliana na mtaalamu yoyote ambaye yuko karibu na wewe, lakini hakikisha mtaalamu huyo amekizi vilinge 7. Si kila mtaalamu anaweza kuja kuona haya, si kila mtaalamu anaweza kutoka na kuzunguka kuja kufungua hawa watu, si kila mtaalamu ana uwezo huo. Lakini kama unaona huyo mtu wewe unamwamini na anaweza kukusaidia hilo shida yako na hiyo tatizo yako ulionayo, basi unaweza kuwasiliana naye na akaweza kukusaidia. Lakini mimi Mama Kavumo pia naweza kukupa ushauri popote ulipo, unaweza nikakupa ushauri, naweza nikakupa mwongozo pia. Kama utahitaji pia nikusaidia, nitakusaidia, lakini kila kitu ni lazima tufanye utaratibu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba zangu 07129444. Kwa kukushauri nitakushauri, kwa kukuongoza nitakuongoza. Pia kama utahitaji msaada.